Kuna nini hapo? Ha?
Sasa kuna nini?
Eh.
Wewe ndio unatakiwa uulizwe kuna nini?
Ah, ngoja kwanza kaka. Wewe hapo umekuja kufanya nini?
Mimi nimepigiwa simu.
Umeambiwaje?
Nimeambiwa mke wangu ameingia lodge na mwanaume. Kuna nini hapa shemeji?
Shemeji yako nani?
Wewe hapo si unatembea na
Nikuulize wewe unaoniita mimi shemeji wakati unajua kabisa kwamba huyo huyo unaoniitia shemeji wewe ndio unakula.
Mimi nakula?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan 17, the king of relationship contents, kutokea maabara ya mahusiano. Nipo na dada yangu anaitwa Dada Feti. Aliniita kuna jambo linamtatiza na kumsumbua. Mara ya kwanza alikataa kwamba hataki zile issue za kurekodiwa na nini. Nikamwambia kama hivyo sasa mimi msaada wangu utakuwa kidogo mgumu, kwa sababu kwako ni tatizo, kwangu mimi ni content. Hivyo baadaye finally amekubali turekodi na tumsikilize tatizo lake. Madam, habari?
Salama.
Mzima?
Mzima kabisa.
Kwanza kabisa pole na matatizo.
Asante.
Na matatizo tumeumbiwa wanadamu. Pole sana. Pole madam, pole pole. Pole kabisa. Ah, usilie sasa, jikaze, jikaze. Jikaze. Jikaze, jikaze, pole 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 pole. Futa machozi. Pole. Pole pole, usilie. Tatizo ni nini mpaka upo katika situation kama hii?
Okay.
Pole, ndio.
Mimi kama ulivyosema naitwa Feti. Ninaishi na familia yangu. Nipo naishi na mume wangu pamoja na watoto, tumebarikiwa watoto watano.
Watoto watano.
Yes.
Hongera sana.
Yes. Ndoa yetu mwanzoni ilikuwa nzuri kabisa, yenye furaha, lakini baadaye ghafla ikaanza kuwa na misukosuko. Mume wangu simuelewi, yaani unakuta kuna siku nyingine halali nyumbani. Sasa nikawa najaribu kujiuliza tatizo ni nini, mpaka leo sijapata kujua tatizo ni nini, ingawa nina wasiwasi kwamba anatoka na mtu ambaye ni mtu wangu wa karibu sana. Inauma.
Pole sana.
Inauma sana. Yaani ni mtu wangu wa karibu.
Ambaye ni nani yako? Ni rafiki yako au?
Ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako?
Mdogo wangu kabisa, huwezi amini. Mdogo wangu, mtoto wa mjomba.
Mtoto wa mjomba wako.
Yes.
Ambaye naye anaishi mazingira haya?
Wala hakai mbali sana na hapa. Yes. Yaani unasema huyo mjomba ama ni huyo mdogo wangu?
Ah, huyo mdogo wako.
Mdogo wangu tulikuwa tunaishi naye wote pamoja hapa. Lakini baadaye akatoka, amepanga.
Amepanga.
Yes, amepanga. Kuna apartment zipo huko nje amepanga, anaishi yeye sasa. Yaani vitu kama hivyo.
Lini umelitambua hilo? Maana kama ulikuwa unaishi naye hapa, je, uhusiano ulianza akiwa hapa au mara baada ya kutoka?
Huo uhusiano unavyoonekana alianzia hapa hapa. Kwa sababu kuna situation ambazo mimi nilikuwa naziona kabisa, naona kabisa hapa vitu haviendi sawa. Lakini nikijaribu kumuuliza mume wangu vipi, mbona kama sielewi elewi, lakini yeye hana, yaani anakataa kabisa. Na pia hata huyo mdogo wangu nishawahi kumuuliza, lakini hakuna anachokijibu, anakataa kata kata.
Pole sana.
Kuna siku mimi nishawahi kwenda chumbani.
Sasa unatakiwa ufute kwanza machozi ili mradi sasa tuzungumze vizuri. E bana mtazamaji, samahani kama kuna sehemu tutakuwa tuna disturb, lakini huu ni uchungu ambaye anao huyu dada kutokana na hizi situation ambazo anapitia. Ilikuwaje labda mpaka ukaja kujua?
Nilikuta boxer ya mume wangu chumbani kwa mdogo wangu.
Boxer ya mume wako chumbani kwa mdogo wako.
Kwa mdogo wangu.
Pole sana.
Sijui ili alikosea alianua nguo akaingiza kwake, kitu ambacho sicho. Mimi ile boxer ninapojua yani waga mimi kwa kawaida na mume wangu waga nguo zake nazifuaga mimi.
Ndio.
Lakini ile nguo nikikumbuka sijawahi kuifua.
Na hujawahi kumpa mdogo wako majukumu yako ya ndoa kama kufua?
Sikumpa. Mimi unampaje mdogo wako kufua boxer ya mume wako? Sikuwahi hata. Yeye anasema tu alianua bahati mbaya. Hiyo boxer mimi waga naifuaga na ianika ndani, sio nje. Yeye anasema ameanua ameingia bahati mbaya chumbani kwake. Nikimuuliza mume wangu hakuna anachokijibu, anakataa kata kata. Mbaya zaidi amekataa hata kuwasomesha watoto, hataki. Yaani mimi nashindwa.
Kwa hiyo kuwasomesha watoto amekataa kuhusiana na hiyo hiyo issue.
Au huyo mwanamke ndo anampa kiburi?
Nahisi mdogo wangu, kwa sababu huyo mdogo wangu alikuwa ni kijana, binti mzuri tu.
Ndiyo.
Baadaye akawa na kiburi, akaondoka ghafla tu from nowhere, amepanga na uwezo wa kusema kwamba anaweza kupanga apartment hiyo, nakataa mpaka kesho.
Kwa maana yake inawezekana amewezeshwa.
Hawezi. Amewezeshwa na hakuna mwingine, nahisi ni mume wangu, ingawaje sijawahi kuwakuta yani hivi kabisa face.
Ndio. Maneno ya watu wanasemaje?
Na majirani nao hivyo hivyo wanasema Ni mume wako ndo anayempa kiburi mdogo wako.
Kwamba ni mume wako. Kwa hiyo alipoondoka ulimfukuza au ilikuwaje?
Sijamfukuza. Mimi sijamfukuza. Ameamua tu atoke mwenyewe.
Lakini mume wako bado upo naye hapa hapa nyumbani?
Ninaishi naye, lakini huwezi amini, unaweza kukuta mwezi mzima hayupo. Mwezi, imagine mtu amekuoa, umezaa naye watoto, umemzalia watoto watano, mwezi mzima hayupo nyumbani. Unampigia simu siku nyingine asipokee, siku nyingine hapatikani. Unamweleza shida za nyumbani akusaidie hapa na pale, hakuna anachokifanya. Yani
Kwani shughuli zake ni za kusafiri?
Sio za kusafiri.
Sio?
Asafiri, sio za kusafiri.
Sasa jikaze, jikaze, jikaze. Kwa sasa hivi labda uhusiano wenu upoje kama familia na sapoti yake kwa familia ipoje?
Sapoti hamna jamani, hamna sapoti.
Jikaze sasa dada, jikaze, kwa sababu mwisho wa siku hili litaisha.
Hakuna sapoti yote anayoileta, hakuna, yani hamna.
Sawa. Kama ndugu, familia, umejaribu kuzungumza labda na huyo mjomba wako ambaye huyo mwanamke ndo mtoto wake, au ndugu wengine, wazazi, kuwapa taarifa moja mbili tatu, na komenti yao labda ilikuwaje?
Mjomba anahisi amemlea mtoto wake vibaya, kwa sababu nilivyomshirikisha swala hili alikataa katakata, na mwisho hakuna kingine nilichopata zaidi ya kutukanwa tu, alinitukana.
Ah, pole sana. Lakini ulimlelea mwanae.
Na aliniambia kwamba kama umemshinda huyo mtoto mlete arudi kwangu. Ndo haikupita muda binti akaondoka.
Mjomba anaishi wapi? Mkoa huu au?
Yeye anaishi mkoa huu.
Kwa hiyo historia wewe kumchukua mtoto ilikuwaje? Ni kumlea aje kukusaidia shughuli, yani ilikuwaje?
Yes, kwa sababu watoto watano ni wengi sana. Peke yangu nisingeweza, kwa nilimchukua kwa ajili ya kunisaidia, lakini pia na yeye nimsaidie. Yes, ilikuwa ndio hiyo dhumuni la kumchukua mdogo wangu.
Kwa hiyo mwisho wa siku akaja akaota mapembe. Ilichukua muda gani kuota mapembe?
Alikaa hapa kama mwezi. Mwezi wa pili akaanza kuota mapembe kwa kweli.
Manake ndani ya mwezi tu tayari walishatengeneza mahusiano.
Mwezi tayari walishatengeneza mahusiano.
Sawa. Kipindi chote iko ulitulia. Sasa hivi kinachokutatiza zaidi nini ambacho kinakufanya sasa ndo unazidi kukosa amani? Jikaze, jikaze. Pole.
Nimesikia kwamba ana ujauzito.
Kwamba ana ujauzito wa mume wako, ni ndugu yako.
Ana ujauzito.
Basi. Bana mtazamaji, kama ulivyomsikia dada yetu, alimchukua mtoto wa mjomba wake aje kumlea ili amsaidie shughuli za hapa na pale. Lakini alipofika anasema alihisi kwamba baada ya mwezi huyo mwanadada alianzisha uhusiano na mume wake. Lakini sasa kipindi chote alijitahidi kulimaliza hilo jambo akashindwa. Kinachomtatiza zaidi sasa hivi, huyo mdogo wake tayari ana ujauzito wa mume wake. Can you imagine? Ingekuwa wewe labda mume wako sasa. Jikaze dada yangu. Futa machozi, acha kulia.
Kinachoniuma mimi nampenda mume wangu.
Najua unampenda, sasa jikaze, kwa sababu ukilia sitopata vizuri hizo taarifa na tutakosa kujua kabisa cha kufanya. Kwa hiyo unatakiwa ujikaze. Mimi naamini wewe ni mwanamke mmoja very strong, au uongo? Eh? Unaamini kama umeshindwa haya mapambano?
Hapana.
Kwa sababu kulia ni njia moja ya kuthibitisha umeshindwa. Kwa hiyo umeshindwa. Kama umeshindwa maanake hatuna haja ya kuwa hapa. Ila kama hujashindwa maanake ni unatakiwa ujikaze. Mimi na wewe kwa pamoja hapa tushirikiane na tujue tunalimaliza vipi hili. Ni mume wa ndoa, si ndio? Umeshawahi kushtaki ukweni kwa ndugu zake, wazazi wake?
Nashindwa.
Unashindwa. Lakini tatizo ndo linazidi kuwa kubwa. Pole pole, nakuomba ufute machozi, kwa sababu ukilia sana utashindwa kuzungumza.
Ukweli ulipo, yani kwa nini unashindwa kuambia ukweli?
Naona kama nitamdhalilisha. Nilikuwa naona hivyo nitamdhalilisha. Lakini hata hivyo yeye kwao kule babake amefariki, mamake amefariki, alibakia tu Wamefariki, yani wazazi hawana.
Babake mume wako na mamake wameshafariki.
Kwa Tu na babake mdogo ambaye yeye babake mdogo na mume wangu waligombana, yani hawana maelewano mazuri.
Pole sana. Kwa hiyo huna sehemu ya kushtaki. Shangazi zake, wajomba?
Hatuna mazoea nao sana.
Sasa kama ndugu yako tayari ana ujauzito wa mume wako, itakuwaje? Tunaweza kulimaliza hili? Sawa, tusitumie nguvu, ngoja tujitahidi, na niko hapa kujitahidi kukusaidia. Mume wako anaitwa nani?
Anaitwa Mshefa.
Mshefa. Meneja Senge, naomba unisaidie simu yangu tafadhali. Simu yangu. Sasa hapo, yani wewe mwenyewe labda umefikiria kipi tufanye? Yani kipi ambacho mimi na wewe tufanye? Kwanza ili jambo liwe wazi, lakini tutafute suluhu ya hili jambo. Mimi niko upande wako kwa vyovyote vile. Tutapambana mpaka mwisho.
Sawa sawa.
Na kwa nini unaficha mambo kama haya, unashindwa kuambia hata wazazi wake?
So kama nilivyokuambia, yani na kuna ile hali mtu unashindwa, unaona kama vile ukifanya hivyo unakuwa kama unamuumbua mumeo na vitu kama hivyo.
Ndio.
Na mara nyingi mimi nimekuwa nikimwambia mume wangu kwamba huyo mtoto kwanza ni mtoto mdogo, alafu ni ndugu yangu, alafu ni mtoto ambaye hajatulia yani. Yani ni mapepe sana. Hiyo mimba ni ya mume wangu, watu wanasema na uhakika kwa sababu naona vitu ambavyo vinaendelea hapa. Lakini huyo mdogo wangu yani ni mapepe mapepe sana kiasi kwamba hapo alipo ana wapenzi wawili.
Ana wapenzi wawili.
Yani mume wangu pamoja na kuna mkaka mmoja anaitwa nani yule? Yani hata mimi namjua anaitwa Miraji.
Miraji.
Yes.
Ambaye Miraji yeye anajua kuhusiana na ujauzito.
Anajua na anahisi kama ni wa kwake.
Kwamba mume wako.
Yes. Anahisi ni wa kwake.
Yaani ujauzito ameambiwa ni wa kwake.
Watu yani mimi mdogo wangu ana ujauzito. Mimi ninahisi na yani kama ni 90% hiyo mimba ni ya mume wangu, lakini huyo Miraji anahisi mimba hii ni ya kwake.
Na ameambiwa ni ya kwake.
Na itakuwa kama anahisi ni ya kwake, na maana moja kwa moja huyo mdogo wangu amemwambia ni ya kwake.
Kwa hiyo bila shaka anahudumia.
Ndio hapo sasa sijajua uhudumiaji wake, kwa sababu mimi mdogo wangu sijajua, kwa sababu mpaka sasa hivi hakai hapa. Ningekuwa nakaa hapa ningekuwa najua ile ni.
Kwa maana yake haya maneno yote hajasikia au sio maneno ambayo yametrend?
Yaani huyo Miraji au?
Au sio vitu ambavyo vimeenea labda huko mtaani?
Of course, Vimetrend. Sasa sijajua yani mwenyewe hata sijaelewa yani yeye anachukua.
Una namba wewe Miraji?
Ndio ninayo.
Sasa huyo ndio natakiwa tuanze kushirikiana naye.
Hamna shida.
Tafadhali naomba kama una namba yake mpigie.
Sawa.
Sipo eneo hili hili?
Hata uaga hayupo mbali.
Hayupo mbali.
Yes, hayupo mbali.
Mpigie muombe afike hapa. Naamini tukianza na huyo Miraji kushirikiana naye tunaweza tukapata mwafaka wa hili jambo. Bana mtazamaji, anampigia kijana ambaye tunaweza tukasema kwamba amebambikiwa mimba, ingawa sina uhakika mimba bado ni ya nani, ambaye dada anaweza akawa anamuita mtu kama shemeji yake. Wewe mpigie, muombe tafadhali. Hauna salio?
Sina salio.
Hamna shida. Simu yangu mimi ina salio hiyo. Mpigie, mweka namba yake mpigie. Mpigie. Yaani inatakiwa akifika sasa umuombe kwamba bwana 1 2 3. Kama hizi issue za mume wako, mahusiano yake na huyo dada hayajui, inatakiwa pia umweke wazi kwa sababu yeye anatakiwa awe upande wetu. Akishakuwa upande wetu hili jambo litakuwa rahisi. Naomba umweke loudspeaker tafadhali.
Sawa. Shem.
Hello Shem.
Shem Miraji, mambo?
Hapi, mambo vipi?
Poa, mzima?
Mzima za saizi?
Salama. Nilikuwa na shida na wewe, kama upo around hapa unaweza ukaja nyumbani?
Kwa sasa hivi?
Sasa hivi ni dharura sana. Nilikuwa na kuomba uje hapa.
Okay, basi ngoja, maana kulikuwa na kazi nataka nifanye, basi ngoja niachane nayo hapa chapu, napitia hapo maana siko mbali sana.
Aya, asante Shem.
Okay, basi acha nichukue boda.
Aya, poa poa.
Haya, sawa.
Amesema anakuja.
Hujakata, hujakata. Anakuja eh? Basi tumsubiri. Yaani huyu ndo natakiwa tushirikiane naye vizuri. Hili mbona linaisha jepesi.
Sawa sawa.
Eh bana mtazamaji, tunamsubiri huyu Miraji afike.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.